Naitwa Majina, mfalme ni heshima. Wengine wananiita Masai wa mjini, wakiona Simba wananipigia meme.
Kwa mara nyingine tena Alikiba ameamua kumdiss Diamond Platnumz.
Yeah, baba.
Ni kama watu wanajifanya hawaoni kabisa alichokifanya Alikiba kwenye wimbo ambao kashirikishwa na Darasa CMG.
So kwamba waoni mambo ni mengi hapa katikati, yani vitu vimeingiliana ingiliana yani.
Alikiba bana, moja kati ya watu ambaye yani unajua Alikiba mpaka uone ameimba kitu basi kuna kitu.
Yeah. Yeah. Of course kuna namna ambayo inaendelea yani kuna namna fulani hivi Alikiba anahisi kwamba yani kuna watu wanampotezea heshima yake ya ufalme, yani mfalme wake yani kama unapigwa chini hivi.
Wanamchukulia poa yani, Kama unapigwa chini. Jamani, wewe kama hujaitizama na kuisikiliza vizuri hii goma ambalo amefanya Darasa, Alikiba anakuambia anaitwa nini?
Na
Majina.
ufalme ni heshima.
Alafu Wamasai?
Wanamuita ni Masai wa mjini, Simba kio nini?
Yani yeye ni Masai wa mjini. Wakiona simba wanamuita yeye, yani wananiita mimi.
Wanamuita yeye. Kwamba
Oya, sio poa Yani kwamba naitwa majina
sema huu mziki una mambo mengi. Yaani ni mashairi fulani hivi yameunganishwa, lakini ukisikiza kwa makini sana ina maana.
yana maana, si ndio? Kwamba naitwa majina, si ndio? Mfalme ni heshima, wananiita Masai wa mjini, sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Wakimuona simba wananipigia mimi.
Kwamba akina nani hao akimwona Simba
Inamaanisha Mbosso labda alimpigia simu Alikiba msaada kidogo, hem nishauri brother.
bwana bro. Au Baba Levo kwenda kumuomba kazi Alikiba ile kumwambia kwamba afukuze Mwijaku.
Kwa hiyo Baba Levo ni Masai.
Asi Masai sasa Baba Levo Baba Levo kaona Simba huko anamzingua sana, kaona panga lishapita kwa Juma Lokole.
Masai akiona simba akaamua ampigie simu mfalme. Ai, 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 ai.
Masai wa mjini tali.
Diamond Platnumz aliwahi kumdisi Alikiba pia kwenye ile kwamba nini wa mbuga za Tandale wakiniona
Simba toka mbuga Tandale na unaswala wana force tuwe sale sale, si walitaka kiti nikawapa hadi kitanda wakalale.
mbuga za Tandale wala wana force tuwe sale sale, nimewapa kitanda wakalale.
Yeah baba.
Alafu Alikiba ndo akaja akatoka na ile midioka, sio?
Midioka. Ilikuwa ni midioka, Alikiba alikuja na pasua kichwa.
Kipusa ilikuwa ni ya mwanamke, wananiita kipusa.
Kipusa.
Oh, paswa kichwa.
Oh, pasua kichwa. Ting ting
Seduce na ile ilikuwa ni Marekani shatimba, Ulaya ni shatimba, sijui nini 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 nini.
ting. Laya kontimba unarudi unatukana unajigamba. Midio asema ile alimchana.
Ile ni mediocre ni nini? Kwa sababu hiyo ilikuwa ndo wanazungumzia kwamba sijui yani
Hiyo ni midioka. Ile alimchana sana, alimchana kuhusu madem zake Diamond, akamchana kuhusu Queen Darleen, akamchana kuhusu Diamond kwenda Marekani.
ai, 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 ai. So kwa hiki ambacho amekifanya Alikiba, unajua yeye anaweza kama ameandika uandishi, lakini sisi tuna utafsiri kwa sababu Simba tunamjua ni nani, si ndio bana?
Yeah. Yeah.
Na yeye kuna kipindi alikuwa anajiita Tembo, kama unakumbuka, alikuwa anaitwa Ommy Dimpoz aliwahi kuposti picha ya Tembo alafu na simba wengi. Alikuwa anamaanisha kwamba WCB ni wengi wanamshambulia nani? Si na ni tembo mmoja. Kipindi hicho ilikuwa ni Ommy Dimpoz alikuwa yuko tofauti pia na Diamond Platnumz.
Alikiba. Na Diamond, yeah.
Na walikuwa hawako sawa, kwa hiyo na
Ila mimi nahisi yani Alikiba yani kaandika huu mstari ili shairi baada ya Diamond kusema kwamba anatoa album ya Bongo Flava.
au sio kwamba ya
Yani anatoa album ya Bongo Flava ambayo itakuwa noma yani. Sasa Alikiba akaona sasa huu mbona anipanda kichwani wakati mfalme wa Bongo Flava nipo hapa nimetoa EP.
okay, akaona amwimbie
Kwamba ufalme bro ni heshima, usione kwamba mimi nimeshushwa stejini alafu wewe
au usione kwamba wewe umepewa nafasi ya kumkaribisha rais na kumwimbia rais, sio kwamba ukajisahau.
ukajisahau sasa Simba wa mjini, alafu kumbe kuna mjini sasa kuna Wamasai yani.
Kuna watu, kuna Wamasai wana virungu na mapanga, alafu kuna watu wakiona simba wanampigia yeye aende akawasaidie.
Sisahau yani kwamba sasa
Moja kati ya vitu ambavyo pia nimekutana navyo kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kwamba diss track mara nyingi inakuwaga haiishi, lakini kule Marekani mtu anaitwa Kendrick Lamar amechukua tuzo za kutosha na diss track.
Yeah. Kabisa. Inaitwa yeah.
They not like us, they not like us.
Sema ile alimdisi Drake, ile ilikuwa bonge la, sema ile disi yao ilikuwa bonge la noma sana ile.
Tililili. Vitu vinaenda ni sema inaishi kwenye mioyo ya watu, ndio maana naona hata Imebidi wampe tu tuzo zake, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sawa bana, Alikiba kaamua kufanya hivyo. Tunasemaje sisi wadau wa muziki? Alafu kafanya kwenye nyimbo ya watu.
Kumbe
Yaani kwanza kwa nini afanye kwenye nyimbo ya watu?
hivi Darasa sasa kuimba na Diamond,
Alikiba, na Diamond. Hapana, bado.
Hajawahi. Oh.
Sijui Darasa akati anaisikia hiyo akuona namna gani vipi?
Asa na namna gani hivi?
Sema Darasa yuko vizuri na Diamond, sio kwamba wana shida, yuko vizuri.
Wanaelewana. Sema kumechangamka mjini.
Ila watu wanajifanya kama hawajaiona, ndio shida kinachoniumiza.
Mambo yani wanapelekwa hivi, yani unajua tunapelekwa hivi afu tunarudishwa hivi, tunekwa hivi.
Kinachoniumiza mimi ni watu kujifanya hawajaona hii diss track.
Alafu ngoma sasa iko on trending namba 3.
Umeshanielewa sasa.
Alafu sijui na siku mbili, sijui siku moja hivi.
Alafu nili audio fulani hivi limeenda sana yani. Umeona ba namba 2 saizi yuko nyuma ya Diamond hapa, namba 2.
Noma katika albamu hiyo namba 2. Hatari. Yani katika albamu ya Darasa, katika ngoma ambayo ukisikiliza ni noma noma. Hii hapo unaweza kaiipa hiyo.
Hii pia sio? Kuna nyingine pia kafanya na Mbosso na yenyewe naona ni noma pia.
Mbosso Khan Mshedede. Mbosso anaga baya. Mbosso ana baya. Alafu ujue hiyo album ujue ukacheza Darasa
Kwa sababu ni kama anatuonyesha kwamba Mbosso kuna kitu alishawahi kumwambia Alikiba hivi. Wapo kwenye album moja na Darasa. Kwa hiyo kuna jambo labda lilitokea.
Ndio. Alafu akamchana bana. Wa Simba anazingua.
Anazingua huyu.
Mfalme hebu fanya kitu.
Fanya kitu bana.
Mfalme akaingia studio.
Au mfalme ndo akamshauri bana, akamwambia bana, sikia, hem toka hapa.
Yeah baba.
Hem jitegemee, kwani shilingi ngapi? Mkataba wako unaisha lini?
Sema sasa hivi ukimwangalia mfalme unajua kabadilika sasa hivi, yuko naye anaenda na game speed au game ndo
Mimi kwanza nimeshangaa kumuona amefanya hii kitu. Kwa sababu nilikuwa yani sikutegemea kama sio, yani unajua Alikiba huwa ana change kila mwaka.
kabadilika yani no.
Lakini ngoja nikwambie, hapo katikati alikuwa busy sana na masuala ya redio na TV yake, lakini alikuwa hafanyi sana yani mambo kama hayo.
Alikiba ambaye
Lakini nimeshangazwa kwa sababu mwaka ndo mpya huu, afu kaamka hivyo. Sijui kama Diamond kaiona hii.
Sasa bado hajaiona.
Akiona
Diamond sasa yuko busy na Zuchu mara shughuli ya nani bado.
na mambo ya harusi nini.
Sema
Akiona hii, Diamond na sidhani kama atamwacha salama.
kwenye Bongo Flava album. Kwenye sema hiyo sikatoa nyimbo ya watu. Yaani ni collab sikaimba.
Kaimba nani? Shida sio collab, yani kaimba nani? Unajua tatizo ni nani kaimba? Ndio maana mimi nashangaa kwa nini kaifanya kwenye
Nimekumbuka. So Mbosso alimfuata ni Harmonize Dodoma. Alimfuata Mfalme. Nakumbuka zile picha za Harmonize na Alikiba.
Labda kama kuna sasa hiyo si sasa hiyo unajua ni tuseme labda kama ingekuwa ni hata ile before, labda kama alishawahi kuongea naye kwa sababu wameshakutana zaidi ya mara moja.
Sasa ndo akamwambia wasikiliza, sikiza Alikiba. Hivi si unamuona huyu Simba anachokifanya? Hebu fanya kitu mwanangu.
Hamna, sidhani.
Harmonize
Hiyo ilikuwa isha nani. Unajua Alikiba hawezi kushauriwa na Harmonize.
ile ya Dodoma ile. Kwamba Harmonize yani hasa Harmonize si cha wake Mwijaku.
Yani hawezi sasa kwenye hili swala la diss track ya Harmonize hawezi nani, hawezi.
Na Mwijaku naye si cha wa Alikiba. Mwijaku hawezi kutia neno.
Hawezi. Hiyo ni akili ya Alikiba, yani usibadilishe hiyo.
So Mwijaku.
Haya, huyo ni Alikiba mwenyewe kaamua kujiita Masai.
Kwa hiyo sasa hivi Alikiba anaenda kama Mmasai wa mjini.
Masai wa mjini, watu wakiona Simba wanampigia simu, wanamuita yeye. So ni moja kati ya ngoma ambayo imeenda sana na maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na kile ambacho amekifanya Alikiba kwenye huo wimbo.
Masai. Useme Alikiba, sema Masai wa mjini.
Masai, Masai wa mjini.
Anatufuzia Simba.
Majina mengi sana, mfalme ni heshima, si ndio? Yaani kajipa mavyo yote, ufalme,
Yaani sikiliza. Ufalme hiyo heshima yake tunajua. Ila sasa hivi tunamuita Masai wa mjini.
Masai. Masai wa mjini, Marekani alishatimba.
Yeah baba. Yo.
So kama umesikiliza vizuri hapo kwa kipande mwanzoni niliko kuwekea hapo, kanaonyesha namna ambavyo Alikiba ameflow, amejiita yeye ni mfalme na ufalme ni heshima, lakini pia akajipa umasai na watu wakiona Simba wanampigia simu yeye au wanamuita yeye aweze kwenda kuwasaidia. Na tunajua Wamasai wanakuwa wanabeba nini? Sime, mishale na vitu vingine. Kwa hiyo Alikiba yuko full package, si ndio bana?
Of course.
Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment hiki ambacho amekifanya Alikiba unakipa asilimia ngapi kutoka 10 of 10? Wewe unaweka ngapi ya ngapi? Lakini
Sema Alikiba asizingue bwana. Wamasai wa mjini hawa waongo waongo wanauzaga zile dawa zao zile.
atoboe, achana na dawa, ushanunua nini? Bana, tuambie hapo kwenye sehemu ya comment maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok na Twitter at Bongo East. I go by the name JS.
Yeah, can call me Ramili.